Shamba kubwa la Mzee Naurori katika kata ya Tipilkwani, kijiji cha Siani, wadi ya Narok Magharibi. Ukubwa wake ni ekari 270. Kuna hifadhi ya wanyamapori. Kati ya mali ya mzee huyu ni watoto 90, wake 10, zaidi ya wajukuu 1000 na vitukuu wasiohesabika. Naurori ameanza maandalizi ya kuiaga dunia kufuatia ugonjwa wa ghafla uliompata.
Ore ina
Ninajua ninaweza nikafa wakati wowote. Ninahisi mdhaifu sasa, najiandaa kwa kifo. Niko tayari kwa kifo. Nina watoto, wajukuu, nina mali na kila kitu. Wanajua nitakapozikwa.
Nkishu ainei nemeitayu sipitali.
Kutunza na kuishi na wake wengi sio kazi lele mama. Mzee Naurori amewajengea wake zake nyumba zao. Ili kufaulu kuwalisha na kukimu mahitaji yao, anakiri kuwa utajiri wake umemfaa. Mzee anamiliki zaidi ya ng'ombe 1000, kondoo na mbuzi 5000 ambao mara nyingi wachinja kwa mlo. Wake zake wawili waliaga dunia, hivyo kusalia na wake 10. Heshima na utulivu umewasaidia kuishi kwa amani katika boma hili kubwa. Shambani mwake mna kanisa.
Naatijing'a nejing osarge nemarata.
Sijawahi kufika kanisani, lakini naamini Mungu. Mimi huomba kwa njia ya kitamaduni. Nimetengea kanisa kipande cha ardhi kwenye shamba langu. Wanangu ni wachungaji, lakini singependa nizikwe na kanisa. Nataka nizikwe kwa njia ya utamaduni.
Nadol ajo etaa kaajo paing'oru naa paasuj apa irkulikae.
Fahali asiye na madoadoa wala ulemavu wowote anachinjwa kwa maandalizi ya kifo cha mzee Naurori mwenye umri wa miaka 90. Ngozi ya fahali huyu inawambwa kwenye ardhi kwa msaada wa vijiti vinavyodungwa kando yake ili ikaushwe na jua. Naurori akifa, mwili wake utatiwa kwenye ngozi yenyewe wala sio kwenye jeneza, kwa mujibu wa tamaduni za jamii ya Wamasai. Johnson Dilash mwenye umri wa miaka 20 ni mjukuu katika boma hili, anakumbuka wasia wa babu yake.
Mi kama mjukuu wa mzee, ningependa kufuata lineage wake. Ningependa pia kuwa na wake wengi kama venye alikuwa nayo. Ningependa kuwa na familia kubwa kama hii.
Wakati wa sherehe, mzee Naurori anashiriki katika ugawaji wa nyama akitazama damu inavyotiririka udongoni kwa mujibu wa tamaduni. Anafahamu jinsi udongo unavyonyonya ile damu ndivyo mwili wake utakavyomezwa na udongo siku itakapowadia. Baada ya kumburudisha mzee kwa nyimbo zao, wake zake wanaondoka. Kimya cha kutisha kinatawala. Wanamwacha mume wao ambaye ni mgonjwa kitandani. Mmoja wake zake anasalia kwa ajili ya kumtunza. Hatua ya mzee Naurori inasadifu ujio wa kipindi kifupi cha mvua ama Olosirenkop, ambacho huja punde tu baada ya miti kuanza kutoa matawi, msimu wa machipuko maarufu pushuka kwa lugha ya Kimasai.